Mitandao ya kijamii ilifurika na video mwishoni mwa wiki zikionyesha raia wa Urusi akitangamana na wanawake kadhaa jijini Nairobi. Video hizo zinazoaminika kurekodiwa na raia huyo wa kigeni zinamuonyesha akizungumza na wanawake hao kabla ya kuwaalika kwenda nao anakoishi. Kilichofuata baada ya hapo hakijabainika wazi, ingawa wanawake kadhaa wanaodai kuwa kuathiriwa wamejitokeza kutoa maelezo tofauti. Suala hilo limezua shutuma kali mtandaoni, huku baadhi ya waathiriwa wakikabiliwa na dhihaka kwenye mitandao ya kijamii.
Fanya good ku expose what is behind the scene. So ametuonyesha chenye huwa tunafanyiwa and what the ladies should take action.
Ndio mimi naona madenge wanafaa ichukue kaa lesson, unaona. For instance sisi kama youth, hadi mimi sasa niko njeke, nitaenda country zingine na nipeane hiyo ugonjwa. Hiyo mrashi ana mambo sawa, achukuliwe, lakini aenda achukuliwe kwa ground za kwao, si hatua si ati achukuliwe na government ya huku. Yeye akishafika kwao ndo maybe hizo story zisambae hivyo. Government ya kwao imchukulie hatua.
Kufuatia kusambaa kwa video hizo, serikali imeanzisha uchunguzi na kuelekeza vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka kushughulikia swala hilo. Waziri wa Kijinsia Hannah Cheptumo amelaani vikali vitendo vya kurekodi wanawake bila wao kuridhia. Anasema hatua hilo ni ukiukaji wa heshima ya binafsi na haki ya wanawake hao inayolindwa na katiba. Waathiriwa wanahimizwa kutafuta ushauri na huduma za kisaikolojia huku juhudi za kutafuta raia huyu wa Urusi zikiendelea. Haijabainika ni lini aliingia au kuondoka nchini. Nikiripotia runinga ya TAS katika kaunti ya Kiambu, jina langu ni Purity Macharia.